Ujumbe kwa kifupi wenye kichwa kinachosema utoaji wenye faida.
Giving that is beneficial, that's the heading of the message.
Ndugu zangu, katika dunia hii kila mtu anatafuta faida.
Brethren, in this world, every person is looking for something beneficial.
Hata tumekuja hapa kuna kitu tunatafuta
When we come here, there's something we are looking for.
kabisa. Hakuna mtu ambaye anataka kufanya kitu cha hasara.
No one wants to do something that will bring loss.
Kila mtu anataka kufanya kitu chenye faida.
Everyone wants to do something that will profit him or benefit him.
Na wakati mwingi tumekuwa tukiwafundisha watu na kuambia watu mtoe, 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 mtoe.
We have been teaching you give, give, give.
Swali kubwa linaweza kuwa ni hili: nini faida ya kutoa kwangu?
This may be the big question. What is the benefit of me giving?
Na wengine wanasema, mbona nimetoa, mbona kama sijaona mabadiliko?
And others ask, I've given so much and I don't see any changes.
Na kwa sababu hiyo wengi wameanza kukata tamaa katika kutoa.
And for that reason, others are giving up in giving.
Mungu akataka niongee na wewe
God wanted me to speak to you
kuhusu utoaji wenye faida.
about giving that is profitable or beneficial.
Kama kuna utoaji wenye faida,
If there's giving that is profitable,
maana yake pia kuna utoaji usio na nini?
it means also there's giving that is taking you to a loss.
Na faida. Kwa nitakapokuwa naongea utoaji wenye faida,
So when I speak about giving that is profitable,
pia utagundua ni aina gani ya utoaji ambao hauna faida.
you'll also discover what type of giving is not beneficial.
Na nitakuwa na vipengele kadhaa ambayo nataka uandike.
I love several points I would like you to write.
Napenda uandike sana.
I love you to write so much.
Yaani siku zote napenda uandike.
And I really want you to write.
Na mfuatilie mafundisho pia kwenye YouTube account yetu.
Follow our teachings also on our YouTube account.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Ya Gilead Online TV.
Gilead Online TV.
Mawajulishe pia rafiki zenu.
And tell your friends as well.
Baba, nibariki neno lako, na unibariki na mimi, na ubariki watu wako kwa jina la Yesu.
Father, bless your word. And bless me as well. And bless your people. In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Kila kitu huongozwa kwa kanuni.
Everything is led by principle.
Na ukikosea kanuni,
And when you miss out on principle,
utakosea kupata matokeo ya unachokifanya.
you'll miss out on the result of what you want.
Dunia hii imewekwa katika kanuni.
This world has been built on principle.
Na ukikosea kanuni zilizowekwa,
And if you miss out on the principles that are there,
basi umepishana na baraka zako.
then you have missed out on your blessings.
Labda tutoe mfano.
Let's give an example.
Mungu ameweka majira
God has put seasons, different seasons, when to plant
ya aina mbalimbali. Wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, kiangazi na masika.
and when to harvest, summer and winter.
Sasa lazima ujue ndani ya haya majira, kama ni majira ya masika, nini ambacho napaswa kufanya ili nifaidi baraka zilizopo ndani ya majira haya.
Now, you must know, within those seasons, if it is winter, what should you do so that you benefit the blessing that are in that season?
Amen.
Amen.
Inasema kila jambo lina majira yake na kila jambo lina wakati wake.
Everything has got a season and a time.
Sasa lazima ujue majira.
You must know the season.
Ni kanuni hiyo.
That's it.
Usipopanda huwezi ukatarajia kuvuna.
When you don't plant, you can't expect to reap.
Hakuna kabisa kitu kama hicho.
Nothing like that.
Kanuni ni kwamba lazima uende na mbegu shambani, alafu upande na ufuate vitu kanuni fulani, kama ni palizi, kama ni kuweka dawa, ili utarajie mavuno baadaye.
Principle is, you must go with seeds to the garden and then you plant, or you follow a certain principle. If it is weeding, if it's to put medicine, so that you get good harvest.
Lakini kama hautapanda lakini unatarajia kwamba siku moja nitavuna, hauwezi ukavuna.
But if you don't plant, but you expect to harvest, it can't happen.
Na nikwambie kweli, wawekezaji pekee ndio wanaopata faida.
And let me tell you, only investors are the ones who get profit.
Watu ambao hawawekezi, kama wana kitu kadogo, inabaki kwa kile kile.
People don't invest. If they have something small, it will remain that way.
Kwa sababu kanuni ya chochote kuongezeka ni lazima iwekwe ardhini.
So principles of increase, you must put it under the earth.
Unajua hata kufanya biashara ni kuweka mbegu ardhini.
Even doing business is putting a seed in the earth.
Hebu fikiri mtu anaenda na kopa milioni kadhaa za pesa,
When someone goes and gets several millions of money,
anasema mimi naenda kufungua biashara,
says, I'm going to open up a business.
alafu hana hakika ni nani ataenda kununua,
And he's not sure who will buy,
lakini anaenda ananunua anaweka.
but he goes and buys and puts.
Na huwa watu ambao anawashangaa sana ni wapishi.
And people who are really surprised are cooks.
Yaani mtu ananunua vyakula vya kuwapikia watu, labda ni hoteli ya mgahawa.
He gets food for cooking for people in a restaurant.
Na tatizo la chakula ni kwamba ukipika,
And the problem with food is that if you cook,
kuna muda ukifika inageuka sio chakula tena, inakuwa uchafu.
A certain time, if it's not eaten, it will become stale.
Lakini anapika akiwa na matumaini ya kwamba kuna watu watakuja.
But the person cooks hoping that people will come.
Na ashukuriwe Mungu kwa sababu ni Mungu anayewakunjulia watu wake mikono yake.
And thank God because he's the one who unfolds people's hands.
Na kwa kweli watu watakula.
And people will eat.
Hata kama kuna leo haijaenda vizuri sana, lakini nataka nikutie moyo, kesho Mungu ataleta wengine tu.
Even if today things haven't gone so well. But I want to encourage you, God will bring people tomorrow.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless his name.
Kwa hiyo sasa, utoaji ni jambo la muhimu sana.
Now therefore, giving is very important.
Dunia hii ni zao la utoaji.
This world is like giving.
Mungu alitoa akasema iwepo, mbingu zikawepo, ardhi ikawepo, maji yakatengwa.
God gave and said, let there be. And the heavens were, the earth was, the water was.
Ni toleo la Mungu.
It is the giving of God.
Lakini sisi wenyewe tuko hapa tulivyo kwa sababu ya toleo alilolitoa Mungu kwa ajili ya wanadamu.
But we ourselves, we are here well because of giving. The giving God gave for humankind.
Na hilo toleo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
And that giving was Jesus Christ.
Biblia inasema katika Yohana 3:16,
The Bible says in John 3:16,
kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
for God so loved the world that he gave his only begotten Son.
Kwa sababu ya utoaji wa Mungu tumepata upatanisho kati yetu na Mungu.
Because of his giving, we have got reconciliation with God.
Kwa sababu ya utoaji wa Mungu tumepata tumaini la maisha.
Because of his giving, we have got hope of life.
Kwa sababu ya utoaji wa Mungu sisi ambao tulikuwa hatufai, watu ambao tulikuwa tumepotea, watu ambao tungeangamia katika dhambi zetu, watu ambao tusingekuwa na masamaha ya dhambi,
Because of his giving, we who are worthless, we who are lost, we who have gotten destroyed in our sin, we who have not have gotten forgiveness of sin,
watu ambao tungejinunulia mbingu kwa damu zetu wenyewe,
we who have bought heaven with our own blood,
watu ambao wametengwa kabisa na mbingu, watu ambao wamekuwa chini ya utumwa wa shetani, watu ambao wamekuwa watumwa wa dhambi, watu ambao wanatumaini la maisha, watu ambao walikuwa walevi na wazinzi na washerati, watu ambao walikuwa wavutaji wa madawa kulevya, watu ambao walikuwa na mwelekeo.
people who are completely separated by heaven, people who have been under the slavery of the devil, people who have been slaves of sin, people who have no hope of life, people who are fornicators and adulterers, people who were drug addicts, people who had no way out.
Lakini kwa sababu ya utoaji wa Mungu, leo sisi tuna msamaha wa dhambi.
But because of the giving of God, today we have forgiveness of sin.
Leo sisi ni watoto wa Mungu.
Today we are children of God.
Leo sisi tuna tumaini la milele.
Today we have hope forever.
Leo sisi tumeokolewa mbali na nguvu za giza.
We have been saved from the powers of darkness.
Ndugu zangu, Mungu alitoa.
God gave, brethren.
Haleluya!
Hallelujah.
Shangilia Bwana kwa makofi yako.
Celebrate the Lord with your hand clap.
Kwa hiyo kama sisi ni zao la utoaji,
If we are a product of giving,
ni lazima tuwe na moyo wa Mungu.
we must have a heart of God.
Unaposema huyu mtu ana moyo wa Mungu, moja ya kitu ambacho kitakujulisha huyu mtu ana moyo wa Mungu ni upendo.
When we say this person has a heart of God, one of the things that distinguishes that this person has got love of God is love.
Upendo wa Mungu.
Is the love of God.
Na hakuna penye upendo pasipo na utoaji.
Where there's love, there's giving.
Kwa sababu utoaji, upendo tafsiri yake ni utoaji.
Because love, this interpretation is giving.
Sasa kanuni ya kwanza, ili tuweze kutoa na tuone faida ya kutoa,
Now, the first principle for us to give and receive the benefit,
ili tusilalamike kama watu walivyolalamika katika Biblia wakati fulani.
so that people, we don't complain like the biblical people.
Bwana, tumekutumikia hatujaona faida.
We have served you, Lord, we have not seen the benefit.
Bwana, tumetoa hatujaona faida.
We have given and we have not seen the profit.
Na kitu chochote ambacho hujaona faida ni ngumu kuendelea kukifanya.
And anything that is not profitable is hard to continue.
Sasa utoaji wenye faida, namba moja, lazima utoe kwa upendo.
Now, giving that is profitable. One, you must give in love.
Lazima utoe kwa upendo
You must give in love.
ili utoe uone matokeo katika utoaji wako.
For you to see results in your giving,
Ni lazima utoe kwa upendo.
you must give in love.
Kitabu cha Kutoka 25
Genesis, Exodus 25,
mstari ule wa pili.
25:2.
Kitabu cha Kutoka 25 na ule mstari wa pili.
Exodus 25, verse 2.
Biblia inasema nini?
What does the Bible say?
Biblia inasema, waambie wana wa Israeli
The Bible says, tell the children of Israel,
kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda.
let them give me a sacrifice. Every person as according
Hebu sema moyo wake wampa kupenda.
as his heart pleases.
Tunaposema sadaka ni moyo,
When we say a sacrifice is the heart,
tunamaanisha hiyo kupenda
we mean love
ambayo lazima moyo wako
And your heart must love.
Mungu
God
ni tajiri wa kila kitu,
is very rich. He has everything.
na sisi wenyewe ni mali yake, na lingine ametupa vitu vyote tumiliki.
And we are part of his property. And he has given us everything to possess.
Unajua shida watu wengi wanafikiri vitu walivyonavyo ni vya kwao.
Many people think what they have is theirs.
Hiyo ndio kitu kinafanya watu wengine wasitoe.
That's why many people don't give.
Lakini nataka nikwambie kweli, lazima ujue kwamba wewe na vitu vyote ulivyo navyo ni mali ya mtu fulani.
I want to tell you truthfully. You must know all that you have and everything is for someone.
Kwa hiyo saa anahitaji mwenye vitu,
So when the owner of the things,
huwezi ukamnyima, utakuwa wa ajabu sana.
wants them, you can't deny him.
Sasa Mungu anamwambia Musa baada ya kutoka tu Misri, anamwambia simama mbele ya watu wangu, waambie wanitwalie sadaka.
God tells Moses, after leaving Egypt, stand before my people and tell them, let them give me a sacrifice.
Unajua hilo ni agizo pia.
That is an order.
Sasa hilo sio hiari, ni agizo.
That is an order. It's not.
Kutoa sadaka ni agizo la Mungu.
Giving an offering is God's order.
Wanitwalie sadaka ambayo mioyo yao inawapa kupenda kutoa.
Let them give me an offering that their heart pleases.
Sema kupenda.
That their heart pleases, love.
Nataka kusikia sauti yako, sema kupenda.
Say that their heart pleases or loves.
Lazima utoaji wenye faida lazima uwe ni katika kupenda.
It must be in love when you give.
Unajua Paulo anasema katika kitabu cha nadhani ni Warumi 13, nasema kama nikitoa mwili wangu kuungua moto,
In Romans 13, if I give out my body to be burnt, if I give all prophecies,
na kama nikitoa unabii, na nikatoa mali zangu zote kwa watu maskini,
and I give all my property to the poor,
hawa anasema kama sina upendo, anasema nimekuwa kama shaba ivumayo.
but if I don't have love, it's just like an empty garden.
Yaani maana yake hakuna kitu.
Nothing.
Kwa sababu gani?
Why?
Mbona kama mtu ametoa mpaka mwili wake kuungua moto jamani?
If someone has even given his body to be burnt, what does that mean?
Ni kusemaje? Kumbe kuna uwezekano wa kutoa lakini si kwa upendo.
If there's a possibility of giving, but it's not in love.
Na watu wengi wanatoa lakini hawasukumi na nini?
And many people give, but it's not by love.
Sio kwa upendo.
It's not in love.
Unajua kuna watu wanatoa kwa sababu kanisa linasema litoe.
There are people who give because the church has said give.
Watu wanatoa kwa sababu wanasukumwa kutoa.
Others are being forced to give.
Ni kama vile wamelazimishwa.
It's like they've been forced to do that.
Wacha nitoe tu niachane na wao.
Let me just give.
Mimi acha tu nitoe bwana.
Let me just give.
Wamenisumbua sana.
They are disturbing me very much.
Ili niondokane na aibu, acha nitoe.
Let me just give out like that.
Rafiki yangu ukitoa kwa namna hiyo, nataka nikwambie kweli, hiyo mbegu yako imekufa.
If you give like that, I'm telling you truthfully, that seed is dead.
Lazima unachotoa,
What you give,
lazima utoe katika moyo wa kupenda.
you must give it in love.
Pungia mkono kama unanielewa ninachosema.
Wave to me if you understand.
Salimia jirani yako mwambie lazima utoe katika moyo wa kupenda.
Tell your neighbor you must give in love.
Kwa lazima utoe katika moyo wa kupenda.
You must give in love.
Sasa ni saa zote tunakuta kutoa, tunapenda kutoa.
Do we want to give every time?
Si kweli?
Not so.
Juzi nilipokuwa Dar es Salaam niliabudu moja ya kanisa letu.
When I was in Dar es Salaam, I was in one of our churches.
Nilipo hudumu nikafanya huduma, Mungu akajidhihirisha.
I ministered and God manifested himself.
Walikuwa wanajenga.
They were building.
Baada nimemaliza ibada na waliniandalia chakula cha mchana.
Before I completed the service, they prepared for me lunch.
Baada ya kumaliza ibada wakasema, Baba Askofu, tunashukuru umekuja, ni baba yetu.
After the service, he said, Dad, we are happy you have come.
Mwenye macho aambiwi tazama.
A person who has got eyes will not be told, see or look.
Lile jengo halijajengwa, limewekwa mabati, ndio wanatoa mabati pembeni waweke matofali.
They are removing iron sheets from the sides and putting bricks.
Kwa hiyo kwa kuwa umekuja kama baba,
You have come as a father.
tunajua tumepona.
We know we are healed now.
Binadamu sikujiandaa.
This human being. I was not prepared.
Lakini nilikuwa kwenye Masaini kwenye mkutano,
But I was in Makioni for a crusade.
ni kama nilikuangua akaunti yangu yote.
I took all my account, I emptied it.
Sasa na hapa kanisani na deni nadaiwa,
Here in church, there's a debt.
na sehemu zingine na zingine nadaiwa.
And other areas as well.
So kila ninapoenda najikuta kuna kutoa.
Every area I go, I must give.
Sasa ile chakula nikasikia kama sio chakula tena.
Now the other food, I saw it not as food again.
Nisikia kama hali zingetoboka niondoke.
I felt like the earth opens and then I disappear.
Kwa sababu mimi sipendi kutoa, yaani sipendi kuahidi ahidi na kutokutoa.
I don't like Pledging and I don't give.
Hiyo sio tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu ni kukamilisha agano.
That is not the habit of God.
Na mimi nataka niwe na tabia ya Mungu.
That's not the habit of God. You must accomplish.
Sasa wakati moyo unataka kulalamika, kwa nini hawajaniambia, hawajaniandaa, sina nini na nini?
As my heart wanted to go and play, why did they put me in order?
Hili neno kuna neno likapiga kwenye moyo wangu kwamba mwatendee watu wote mema,
A certain word hit my heart. Do well to everyone,
hasa jamii ya waaminio, kwa kadri mpatapo nafasi.
especially believers. Every time you get the opportunity.
Kwa hiyo nikasema kwa hiyo hii ni fursa.
So I said, this is an opportunity.
Sasa Mungu, lakini mbona sina?
But I don't have.
Roho Mungu akaniambia, utoaji wako wote ambao umekuwa ukitoa, ulikuwa unaahidi na kutoa kwa sababu kuna pesa iko mahali.
God told me, the Spirit of God told me, all the giving you've been doing, you have been giving because there was money somewhere.
Nikasema kweli, hapana Mungu.
I said, no.
Huwa anaahidi kwa imani, naenda kupambana, Mungu anafungua mlango, nalipa.
I used to do it in faith. I go and struggle. God opens doors. I pay.
Kaniambia, imani hiyo umepeleka wapi?
So he asked me, where have you taken that faith?
Swali jambo lingine nisikia Roho Mungu akaniambia,
Another thing I had God telling me,
naomba kupeleka kila mahali, ukigeuka ni kutoa, ukigeuka ni kutoa, ukigeuka ni kutoa.
before I take you, when you turn give, when you turn give,
Nimekupa fursa, shamba la kuweka mbegu nyingi.
I've given you opportunity to put a lot of
Saa itakapoota wewe mwenyewe utashangaa na watu watashangaa.
when it grows, you are the one who gets surprised.
Na kwa kweli nina uhakika nimepanda mbegu nyingi sana.
And for sure, planted a lot of seeds.
Na ndugu zangu, nataka niwaambie ukweli, hizo mbegu kuna siku mtazishuhudia katika maisha yangu.
And my brethren, I want to tell you truthfully, there's a day you will see that in your life, in my life.
Nasema kweli, iko siku hapa hamtahitaji niwashuhudie, ninyi wenyewe mtasema kweli, huyu mtu amebarikiwa na Mungu aliye hai.
I'm telling you truthfully, there's a day I will testify to you, and you yourselves will say, this person has been blessed by the Lord.
Kwa hiyo Mungu akitaka kubariki, anafungua milango na nafasi ya wewe kufanya zaidi.
When God blesses you, opens doors for you to do more.
Kwa hiyo nikamwambia nitatoa kiasi fulani cha pesa.
So I told him, I will give a certain amount of money.
Sasa nikikusanya madeni yote ambayo natakiwa nilipe kwa Mungu,
If I collect all the debts I'm supposed to pay before God, it's not below 1 million and above.
si chini ya milioni na kuendelea. Na kweli kama ishivyo Mungu aliye hai, nitalipa mpaka senti ya mwisho.
And surely, as the Lord is living, I'll pay up to the last coin.
Sitaacha kulipa.
I will not stop giving.
Kwa hiyo nikasema, Roho Mungu akaniambia usilalamike.
So I say, the Spirit of God said, don't complain.
Ingiza moyo wa kupenda kwenye hiyo hali,
Put a spirit of love in that situation so that you don't complain.
ili uondokane na malalamiko. Sema Mungu asante, maana hii ni fursa.
Say, God, thank you, this is an opportunity.
Uso wangu ukatabasamu.
And then I smile.
Nikasema, nikamwambia wapendwa wangu, hii ni kazi ya baba yangu.
So I tell the brethren, this is the work of my Father.
Na kama baba amenileta hapa, anajua kwamba na mimi naweza kufanya kitu.
And if the Father has brought me here, he knows I can do something.
Mimi nitafanya hiki kwa ajili yake.
I'll do this for him.
Nikapona na hiyo.
That's what
Yaani hivi, Yesu akasema, mtu akikulazimisha kwenda maili moja,
Jesus said. When someone forces you to go 1 mile,
wewe mwambie tunaongeza mbili.
tell him we shall go 2 extra miles.
Yaani huku kwa Yesu, ukitaka usiteseke, jifundishe kwenda zaidi ya.
In Jesus. If you don't want to suffer, learn to go extra.
Kama ni kama lazima, mimi nageuza kuwa sio lazima, sio kushurutishwa.
If it's like a force, I turn it not to be coercion.
Nafanya kama ni furaha yangu kutumika.
I do it like it's my joy to do that.
Nitakuwa nimepona na malalamiko.
And I'll have survived complaints.
Kwa sababu watu wengi ni walalamikaji kuliko watoaji.
Because many people complain.
Na mbegu zao hazina maana.
And their seeds have got no meaning.
Hata wanapotoa hazina maana.
Even when they give them.
Msalimie jirani yako, mwambie lazima utoe katika upendo.
Greet your neighbor and say, you must give in love.
Na muulize kila unachofanya unafanya kwa upendo.
And ask him, do you do everything in love?
Chochote kisichotokana na upendo haiwezi kasimama kuleta matokeo katika maisha yako.
Everything that is not done in love, it can't stand. And
Ninapohubiri lazima nifanye kwa upendo.
when I do this, I must do in love.
Naimba kwa upendo.
I sing in love.
Mwanangu, unapiga kitaalamu kwa upendo.
I do everything in love because of it.
Unapiga kinanda chako kwa upendo.
I play the keyboard in love.
Unaimba kwa upendo.
I sing in love.
Unafagia kanisa kwa upendo.
I clean the church in love.
Unadeki kwa upendo.
I mop in love.
Kwa sababu ya upendo, hiyo mbegu lazima iote.
Because of love, that seed must grow.
My friend, wacha nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Kuna watu wako hapa wamekuwa wakipanda kwa upendo na inaonekana kama wameisha,
There are people who are here. They have been planting in love. And things do seem like they've disappeared.
inaonekana wanafilisika.
Like you are getting empty.
Nataka niwaambie kweli, subiri majira tu.
I want to tell you something. Wait for the season.
Kuna mama anasubiri majira tu.
Wait for a season.
Majira yakifika, naambia kweli, mtawashangaa.
When the season is there, I'm telling you, people will be surprised.
Kwa nini?
Why?
Mbegu zao zimeota na lazima zizae.
The seeds have grown and they must give fruit.
Zakaria juzi alikuwa ananishuhudia.
Zachariah was telling me last time.
Zakaria amepita changamoto nyingi.
He has gone through a lot of challenges of life.
za maisha. Na unajua mimi nafahamu maisha, watu wengi wananishuhudia sana.
I know the lives of people here.
Lakini nashuhudia hii kwa sababu ni jambo jema.
I'm testifying this because it's good.
Akaniambia, dadi, unajua nimepita magumu.
Told me, good, Daddy, I've gone through a lot.
Lakini siku moja nikaja hapa kanisani na natoa fungu la kumi, sijui kwa shilingi ngapi.
But one time I gave my tithe.
Kuna sauti ikamwambia wakati anachukua bahasha ya fungu la kumi.
And a voice told me, as you're taking that envelope,
Kama ilikuwa ni sio elfu ngapi rafiki yangu ilikuwa? Mara ya kwanza 15,000.
how much was it? It was 15,000.
Akasikia kuna sauti inamwambia ufanye nini?
He had a voice telling him
Atoe 30,000, yani aongeze nusu yake.
to go an extra.
Hilo ni fungu la kumi la ngapi?
Laki tatu.
Fungu la kumi ni 10%. Yeye ametoa la ngapi hapo? Fungu la ngapi?
La ishirini.
Fungu la 20. Yaani akaenda zaidi ya kanuni.
He went beyond the principle and he gave, put in an envelope.
Akatoa, akaenda kwenye bahasha. Nini kilifuata Jumapili iliyofuata?
What happened the next Sunday?
Akapata kazi ya shilingi 500,000.
He got a job worth 500,000.
Baada ya kupata kazi ya shilingi 500,000, fungu la kumi shilingi ngapi?
I'm seeing.
50,000. Basi ukaongeza ngapi?
How much did you add?
Akatoa 80,000.
He gave an extra 80,000.
Nini kilitokea baada ya pale? Akapata kazi ya milioni 2.
Got a job of 2 million.
Unaona utoaji unavyolipa namna hiyo.
That is a profitable giving.
Sasa akaniambia, mzee, muda wote nimekaa hapa sikujua siri.
So he told me, Mzee, every time I've been here, I didn't know the secret.
Sasa hii ndio mwendo wangu.
No, this is my secret.
Sasa naomba nisiendelee kumuuliza anaendeleaje, msije mkamkopa pesa hapa. Bwana asifiwe sana.
Don't go and borrow money from him.
Yesu akasema mtu akikunyang'anya kanzu,
Jesus said, if someone takes your, give him even the trouble.
muongezee na joho. Ukitaka kushinda kwenye kitu chochote, fanya zaidi ya hapo.
If you want to overcome in anything, do beyond that.
Unajua mama mmoja akawa analalamika,
One mother was complaining.
mume wangu ananisumbua.
My husband disturbs me.
Anakusumbua nini?
How?
Ananiambia nikiamka asubuhi nimfutie viatu.
He tells me, when I wake up in the morning, I should clean his shoes.
Maana kuna wanawake wengine hata akiamka asubuhi hajui mume wake anavaa nini.
Kweli kabisa. There are some women who don't know what their husbands dress in the morning.
Nimekaa kama msukule tu kwenye hiyo ndoa.
You are just like Manara in that wedding.
Hajui kuandaa mume wake.
You don't know how to prepare your husband.
Amekaa tu hapa anambia kwani wewe ni? Haya, kuna siku atamuonyesha wenzako.
There's someday,
Na siku atamuonyesha usilalamike na usije kuangushia huko.
your other neighbors there will help and don't come complaining.
Siku hizi wanangu wanaume wamekuwa dimu.
These days, men are just getting a man.
Kupata mume ni neema. Ukimpata mshike vizuri, usifanye mzaha.
If you get that husband, get hold of him well. Don't joke around.
Hakuna amina, lakini ndio ukweli wenyewe.
There is no amen, but that's the truth.
Usimjibu jibu mume wako kama unajibu.
Don't just answer a man anyhow.
Wana heshima.
Be respectable.
Sasa nikamwambia kama tu anataka viatu, wewe fanya hivi.
So I asked her, even if you want shoes, do this.
Andaa viatu, andaa nguo, hata ikiwezekana kwa mswaki wake, kwanza mpeleke bafuni, mwambie nataka nikuogeshe.
Prepare shoes, clothes, if possible, get his toothbrush, take him to the bathroom and say, open up your mouth.
Naona unavyokunja sura, mimi nimuogeshe mtu mzima.
See the way they have turned their faces.
Huyo ni mtoto wako wewe.
That is your child.
Nataka nikwambieje uelewe kwamba ni mtoto wako huyo.
How do you want me to tell you that that is your child?
Huyo ni mtoto wako huyo.
That is your child.
Kama mpaka leo ananyonya, sio mtoto huyu.
If up to today is still suckling, is that not a kid?
Mwana sio sana.
Praise Jesus.
Yesu oye!
Yes, oh yeah.
Hivi karibuni tutakuwa na semina ya ndoa hapa ha.
We shall have a marriage seminar here, don't worry.
Kwa hiyo mjiandae sana kwa ajili ya hiyo.
Get ready, get ready.
So nikamwambia mpeleke hata bafuni.
So I asked him, take her to the bathroom.
Na mkifika huko mwambie hata weka dawa kwa mswaki, mwambie nataka nikuswaki.
Tell that baby, big baby, I want to brush your teeth.
Maana yake umeenda zaidi ya vile alivyokuwa anataka.
You have gone an extra mile.
Na hapo ndipo na ufanye kwa furaha.
And do it in joy and love.
Naona wala mama anajiuliza mzee amesemaje hapo.
There are some mothers there asking, what is I talking about here?
Okay, msimueleweshe mtu kama hajaelewa, mwacheni ataelewa kesho kutwa.
Don't, if the person has not understood, leave him like that.
Amen, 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 amen.
Amen.
Wewe una watoto wawili, mwenye ndevu na asiye na ndevu tu. Amen.
Yes.
Kwa lazima utoe kwa upendo.
You must give in love.
Ndio kitu tunachoongelea.
That's what I'm talking about.
Jambo la pili, lazima utoe kama ibada.
Secondly, You must give us an act of worship.
Utoaji wako lazima uhusishe kama ibada.
It must be an act of worship.
Hii ni ibada yangu na Mungu,
It's your worship with God.
ibada ya utoaji.
Worship service of giving.
Kwa hiyo unatoa kwa kicho.
You are giving that.
Ndio maana nasikitika sana kwa watu ambao wakija kwenye nyumba ya Mungu, anachukua hela ya sadaka, anakunja kunja hivi, angalia angalia, anakunja kunja hivi, hapo ndio analeta kwenye nini?
That's why I'm so saddened to people who, when they come before in the house of God, they take the money for the offering, then they fold it, and then bring it in the offertory box.
Hii ni ishara ya kwamba huna nini?
That is a sign that you don't have.
Kicho. Hata ingekuwa kuna mtu nampa hela, na kwani mimi ukinikunjia kunjia hela hivi, mimi nitagundua tu hujui mimi ni nani.
Even if you're giving someone money, when you fold for me money like that, I'll just know you have not known who I am.
Kwanza hata kwa kanuni ya pesa,
On the principle of money,
kwa kanuni ya pesa, benki ikikushika unatakiwa kushtakiwa wewe.
you are supposed to be reported when you fold money like that.
Na Mungu akiona hujui kuthamini hata pesa, pesa haiwezi kuja mikononi mwako.
You don't know how to respect money, how to value it. If you can't value money, it won't come before you.
Cha thamani wa kinaheshimiwa.
Something valuable is respected.
Sasa mtu anakunja kunja hela namna ile, analeta sadaka kwa Mungu
Someone folds it like that and brings it to God.
kama toilet paper.
Just like tissue.
Unaelewa unaenda kumtolea nani?
Do you know who you are giving?
Kuna watu wanapata laana katika utoaji,
There are people who get a curse through giving.
na laana ya Mungu ni mbaya kwa sababu nani atakuondolea?
The curse of God is bad because who removed it?
Kwa sababu anayekupiga ni Mungu.
Because the one who hits you is God.
Utoaji uwe kama ibada.
Let giving be as an act of worship.
Hii ni ibada yangu mbele za nani?
This is my worship before God.
Ibada ni jumla ya maisha yako.
Worship is your total life.
Kwanza naenda mbele za nani?
Firstly, who am I appearing before?
Yeye ni nani kwangu?
Who is he to me?
Na stahili nimwendeje?
How should I go before him?
Malaki anasema kama mimi ni baba kwenu, heshima yangu iko wapi?
The Bible says, if I'm a father to you, where is my honor?
Mbona mabwana wanaheshimu, watumwa wanaheshimu mabwana zao,
Why slaves respect their masters?
lakini iko wapi heshima yangu kwa watoto wangu?
Where is my respect before my children?
Kwa namwendea Mungu mkuu, kwa lazima nitafute kitu cha thamani kulingana na uwezo nilionao.
So you go before a great God. I might get something valuable according to what I have.
Namba mbili,
Secondly, in other churches,
kwa makanisa mengine hata sadaka hailetwi hivi mkononi, inawekwa kwenye bahasha.
an offering is not put like this, it's put in an envelope.
Unaweka kwenye bahasha kwa mtu aliyekuwa.
You put it in an envelope.
Hii ni heshima yangu.
This is my respect.
Unaiweka kicho, unaweka swala la kiibada kwenye utoaji,
You put it there. Put worship in giving.
ili Mungu angalie utoaji wako kama sehemu ya ibada na sio utoaji tu.
So that God looks at it as an act of worship, not just giving.
Ukitoa utoaji wa namna hiyo, nataka nikuhakikishie mbele za Mungu, maisha yako lazima Mungu abadilishe.
When you do that, I want to tell you, before God, your life will be changed by God.
Husisha utoaji wako kama swala la nini?
Involve your giving.
Toa kama ibada.
Let it be as an act of worship.
Kama unapo saa ya kuabudu unanyenyekea, jinyenyekeshe moyo wako saa unapotoa.
Just like when you humble during worship, humble your heart when you're giving.
Tena nikwambie, saa ya kutoa ndio ibada ambayo Mungu anaipokea kweli kweli,
Let me tell you, when you're giving, that is a worship that God receives truthfully, because
maana ndio inayoashiria imani yako.
it shows your faith.
Unapotoa ndio uthibitisho
That is a proof when you give of your faith to God.
wa imani yako kwa Mungu. Kuna mtu amenielewa anachosema?
Have you understood?
Kuna mtu ananielewa anachosema?
Have you understood?
Kuna mtu ananielewa anachosema?
Have you understood what I'm Give us worship.
Toa kama nini? Ibada. Dorcas alikuwa anatoa kama ibada,
Dorcas was giving us a worship.
ndio maana alikuwa anafanya kila wakati,
That's why she was doing every time.
hakuhitaji kusukumwa sukumwa.
She didn't need to be pushed.
Kwa sababu gani? Alifanya kama sehemu ya ibada.
It was an act of worship to her.
Kuna mtu amenielewa anachosema?
Anyone understanding me?
Namba 3,
3. Give
toa kama uwekezaji wako kwa Mungu.
as an investment to God.
Toa kama uwekezaji.
Give as an investment.
Ayubu sura 41 mstari wa 11.
Job 41:11.
Msomaji wangu mmoja nisomee.
Let someone read for me.
Ayubu sura ya 41 mstari wa 11.
Job 41:11.
Toa kama uwekezaji wako kwa Mungu. Toa kama uwekezaji wako kwa Mungu.
Give us an investment to God.
Kama kuna mtu amepata nisomee haraka haraka. Hakuna mtu anaweza kusoma.
No one can read.
Ayubu 41:11.
Job 41:11.
Ayubu 41:11 Biblia inasema, ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe?
Ndio. Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Hebu tuseme wote, ni nani aliyetangulia kunipa nimlipe?
Who has prevented me that I should repay?
Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu.
Kila kilichoko chini ya mbingu nzima ni cha Mungu.
Everything in the earth is his.
Hebu sikiliza hii. Ni nani aliyetangulia kunipa?
Who has prevented?
Sikiliza mwanangu vizuri. Sikiliza, sikiliza, niangalie, niangalie.
Listen.
Sikiliza.
Look at me. Look.
Sikiliza. Kabla Mungu hajakupa, Mungu anataka kuona unatoa nini.
Before God has given you, he wants to see what you're giving.
Kwani kwambie kitu.
Let me tell you
Kinachopokea ni moyo.
what happened.
Na ili upokee, lazima unyooshe mkono.
Is the what receives is the heart. For you to receive, you must give a hand.
Na ule mkono unathibitishwa na utoaji wako.
You must stretch a hand, and that hand is shown by your giving.
Kuna mtu ananielewa anachosema?
Do you understand?
Unaposema Mungu anaona moyo wangu, Mungu ana namna kuona moyo wako zaidi ya vile unavyofanya.
When you say God sees my heart, he says according to how you do.
Unachofanya ndicho kinachothibitisha moyo wako na imani yako.
What you do proves your heart.
Nani aliyetangulia kunipa nisimpe?
Who has given and I haven't repaid?
Hivi anasema nisimpe au nisimlipe? Kwa hiyo Mungu ni mlipaji.
So God is the person who repays.
Je, kuna mtu anayelipwa ambaye hajawahi kutoa?
And is there a person who is paid and he has not given?
Kwa hiyo kumbe tunapotoa
So when we give,
tunakopesha.
we lend.
Tunamkopesha Mungu.
We lend God.
Tunapomkopesha Mungu, lazima Mungu alipe madeni yetu.
When we lend to him, he must repay.
Hii naipenda sana.
I love this.
Naipenda.
I love it.
Ni nani aliyetangulia kunipa
Who has given me so that I repay?
nimlipe? Kwa hiyo Mungu anakupa kwa sababu ulitoa.
God gives you because you gave.
Kuna mtu anaongea naye?
Am I speaking to someone?
Kama hujatoa unaweza kutaka upewe?
If you haven't given, can you want to be repaid?
Hebu tufikiri tu wanangu kwa namna ya kawaida.
Let us think in a normal way.
Unaweza kwenda ukaenda benki ya CRDB au NMB au whatever tu.
You can go to any bank.
Unaenda kabisa benki asubuhi.
You go to the bank in the morning.
Unaenda pale unapokelewa.
You are received.
Unaenda pale kwenye ATM machine.
You go to the ATM machine.
Unaanza kubonyeza, una hata kadi.
You don't have a card, and
Unaulizwa na wale wahudumu, unafanya nini?
so you're asked by this.
Unasema nataka hela.
You say, I want money.
Hela, kwani hapa si kuna hela?
There's money here.
Hapa si benki?
This is the bank.
Hapa si pesa zimejaa hapa?
Money is full here.
Na kweli zimejaa.
And surely there's a lot of money.
Lakini hupewi kwa sababu zimejaa.
You are not given because there's money.
Unapewa kwa sababu uliwahi kuwekeza.
You are given because you have invested.
Kuna mtu anaongea naye?
Am I talking to someone?
Inawezekanaje kwa Mungu hujawekeza na unataka?
How come you haven't invested in God and you want to be repaid?
Nakuuliza hilo swali.
I'm asking you.
Kama tu wanadamu hawezi kukupa kama hujawekeza,
If just a human cannot give you,
inawezekanaje Mungu akupe hujatoa?
how do you do that before God?
Una ujasiri gani wa kumwambia Mungu nipe wakati hujatoa?
What courage do you have to tell God, give me and you haven't given?
Na tena ukitoa unatoa kwa malalamiko.
And when you give, you complain.
Tena ukitoa unatoa kama sheria.
You have given us a law.
Mimi natoa tu bwana.
I'm just giving.
Chukueni pesa yenu.
Take your money.
Hautolei kanisa.
You are not giving for the church.
Hautolei mchungaji.
You are not giving for the pastor.
Unamtolea Mungu.
You are giving to God.
Ndio maana nikasema ni swala la ibada.
That's why I say it's an act of worship.
Kisikia watu wanalalamika, oh, si, oh, kanisa nataka hela, wale wachungaji wanataka. Hata hivyo kweli mimi nataka nikuhakikishie, mimi nataka hela.
People are complaining, oh, people want money. I want to tell you, me, I want money. That's a mean.
Yaani hiyo sasa kama mnasemaga hivyo, acha mimi niwaambie nataka hela.
If you say that, now let me assure you, I want money.
Huduma imefika hapa ilipofika kwa sababu ya hela.
The ministry is where it is because of money.
Nahubiri hapa ni hela.
I'm preaching here because of money.
Tumenunua kiwanja ni hela.
We are doing because of money.
Tunajenga jengo pale juu ni hela.
We are building because we want money.
Pesa ni jawabu la mambo yote.
Money is the line of everything.
Msitufanye kana kwamba sisi tunaishi dunia gani huko.
Don't ask in which world you are living.
Suti nimevaa ni hela.
The clothes you're wearing is money.
Ningekuja hapa nimevaa nguo zilizoraruka raruka, mngenicheka.
If I came here with two,
Hata injili yangu hamwezi kuipokea.
you wouldn't have even received me.
Lakini nimevaa hivi kwa sababu ya pesa,
I've been like this because of money.
na ili niweze kukuhubiria.
So that I minister to you.
Pesa ni jawabu la mambo yote.
Money is the reward of everything.
Kanisa linahitaji hela.
The church needs money.
Umekalia hapo ni pesa.
You have sat there.
Jengo ni pesa.
This building is money.
Vyombo hivi ni pesa. Kila kitu ni pesa.
Instruments, money. Everything is money.
Kwa nini kanisa lisitake hela?
Why shouldn't we want money?
Kwa nini watu wanaofikiri kanisa litajiendesha bila pesa?
Why do people think the church will just go on without money?
Kanisa linajiendesha kwa pesa, na pesa inatoka kwa watu wa Mungu.
The church and money comes from the people of God.
Najua ni wachache wanasema amina,
I know it's the few are saying amen.
lakini uzuri ni kwamba mimi mwenyewe nimeshakubali ujumbe wangu na furahia na shangilia mwenyewe.
But the good thing is that I've accepted my message and I'm celebrating in it.
Na wale ambao wamevuka hicho kiwango watashangilia tu.
And those ones who have gone beyond that level, it's investment in God.
Ni uwekezaji kwa Mungu. Yaani maana yake ni nini?
This is what it means.
Unaona dunia watu wengi wanafanya, wanakuwa na makampuni.
You know, people have companies in this world.
Alafu wanakuwa na share, wanakuwa na mapartners, watu wanaowekeza pamoja.
And then they are partners.
Unatoa wakati wa faida mnagawana.
You give, then you divide the profits or dividends.
Kwa hiyo mtu anayetoa kwa mlengo huu kwamba ni uwekezaji wangu kwa Mungu,
A person who gives at this time, this is my investment in God.
maana yake unapotoa unamwambia Mungu, mimi nakuwa share na wewe katika biashara, katika kipato changu, katika mshahara wangu.
It means when you're giving, you are telling God, I'm a share. I'm your partner in this business. In my giving, in my salary, it means
Maana yake ni nini? Kama Mungu ana share na wewe, uwe na uhakika pesa yako
if God is a shareholder with you, you have assurance.
lazima Mungu alete mlinzi.
God will bring a protector.
Lazima Mungu alete nini?
God will bring a protector.
Hakuna mahali utawekeza pesa yako usifikiri swala la usalama,
There is no way you'll give your money and don't think of security.
kwa sababu unaogopa na wewe kupata hasara.
Because you also fear loss.
Na Mungu hapendi hasara.
And God doesn't like loss.
Mungu anataka faida.
He likes profit.
Kwa hiyo tunapotoa tunafanya uwekezaji katika ufalme wa Mungu.
So when we give, we put investment in the work of God.
Na tuna watu wengi waliowekeza katika ufalme wa Mungu na maisha yao yalibadilika.
And many people have invested in this. And their lives changed.
Ngoja niwape mfano.
Let me give you an example.
Kuna huyu tajiri mmoja Muislamu hapa Tanzania.
There's a certain Muslim guy rich in TZ.
Unamuita nani?
Who is he?
Acha Mo.
Live more.
Bakresa. Bakresa.
Baba Azam.
Huyo babaza ambaye mnakula kila kitu cha kwake.
Everything
Kwenye bidhaa zake.
in his products.
Kwenye kila bidhaa inapouzwa,
Every product that is sold,
kuna namna wametengeneza mfumo.
there's a way they have done it.
Kuna percentage inaenda msikitini.
There's a certain percentage that goes to the mosque.
Kila ukinunua kifaa cha Azam, uwe Mkristo usiwe Mkristo, umechangia msikiti.
Every time you buy, be a mosque, a Christian, you have contributed for a mosque.
Na nitafutia tajiri mwingine hapa Tanzania
Look for me another rich person here
anayempita huyo.
who is richer than that one.
Na Uislamu unakimbia kirahisi sana.
And Islam is on fire.
Msikiti inajengwa kirahisi sana.
Mosques are being built.
Wakristo wangapi wanaweza kushare na Mungu kwa kiwango hicho?
How many Christians can share with God in that way?
Hello? Hello? Fanya ni uwekezaji wako kwa Mungu.
That's the investment in God.
Hii ni partnership mimi na Mungu kwenye biashara.
It's your partnership with God in this business.
Watu wa Mungu wanashangaza sana. Hawana ushirika na Mungu kwenye mambo yao.
They don't have fellowship with God in their business.
Wakipigwa kidogo wanasema mtumishi niombee. Alafu ndio anakuja ndio akachukua shilingi 10,000 yake.
But when they are hit, they come back, pray for me. And they get the 10,000.
Ndio anakuja kumwomba Mungu, mtumishi niombee sasa biashara yangu.
And then they come to beg God, pray for me, my business now.
Acha hiyo.
Leave, stop that.
Mfanye Mungu ni mwekezaji, yani mna share pamoja.
Let God be a shareholder.
Sio umepata ndo unatafuta 500 hapa, mtumishi niombee na hiyo 1000 hapa tena jana hiyo umekunja kunja kama toilet paper.
Not when you are hit and then you look for 200 and you have folded it and you want prayers.
Inasema hiyo sadaka Mungu anaigeuza madharau, anaipaka mavi, anakupaka nayo kwenye uso wako.
Hivyo.
Toa kama uwekezaji.
Give as an investment.
Jambo la nne, toa kwa kujikana.
Fourthly, deny yourself and then give.
Toa kwa kujikana.
Deny yourself and then give.
Ukisoma Wafalme wa Kwanza 17
1 Kings 17,
ule mstari wa 10 mpaka 16.
10 to 16.
Wafalme wa Kwanza 17 10 hadi 16.
1 Kings 17,
Utapata habari ile mama mjane ambaye Elia anamwambia nipe mimi huo mkate kwanza nile.
Elijah told the other widow, first prepare for me bread and I eat.
Utoaji wowote wenye faida mbele za Mungu na matokeo lazima ihusishe maumivu.
Every giving that is result oriented, it is painful.
Narudia andiko. Ni Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 mpaka 16 tutasoma.
1 Kings 17, 10 to 16.
Lakini nasema nini? Toa kwa kujikana.
What did I say? Deny yourself and then give.
Sasa unisikilize vizuri.
Listen.
Uniangalie. Kama hujapata hilo andiko achana nayo, uniangalie tu.
Look at me.
Maana hata unaweza nikakupa utafuta usipate bado.
You may not even get that.
Wewe niangalie, andika hilo afu tena kusoma nyumbani.
You'll read it at home.
Toa kwa kujikana.
Deny yourself.
Utoaji wowote lazima ihusishe maumivu.
Any giving, it must be pain oriented.
Lazima uhusishe maumivu.
You must feel pain.
Usio kafikiri ilikuwa ni jambo rahisi Mungu kumtoa mwanae.
Don't think it was easy for God to give Jesus.
Lazima alikuwa anasikia maumivu.
He felt pain.
Usio kaniambia ilikuwa ni jambo rahisi Ibrahimu anaenda kumtoa mwanae wa pekee Isaka.
Don't think it's easy for Abraham going to kill his only begotten son, Isaac.
Sio kafikiri ilikuwa ni jambo rahisi.
It wasn't easy.
Utoaji wenye faida mbele za Mungu lazima ihusishe maumivu.
Every beneficial giving before God is painful.
Salimia jirani yako, mwambie lazima uhusishe maumivu.
Tell your neighbor,
Utumishi wowote mbele za Mungu lazima ihusishe maumivu.
every ministry before it is painful.
Leo amina hakuna,
There's no amen today.
lakini sasa mimi nifanye nini?
Now what can I do?
Na ndio Mungu ameniambia nikwambie
And God has told me to tell you that
kuna kujikana huko.
you must deny yourself.
Unajua kuna watu ni watoe kwa Mungu
There are people, in order for them to give before God,
ni mpaka wamepiga mahesabu yao,
until they do a lot of calculations,
ama mahesabu yao yakikaa yamenyoka,
and when their calculations are well,
anaangalia cha ziada
he looks at extra, that's what he gives to God.
ndiyo anatoa. Nisikilize rafiki yangu, ukifanya hivyo ni sawa kumwambia Mungu, panga mipango yako yote,
Now listen, my friend, when you do that, it's like telling God, do all your plans.
kila unachopanga wewe panga tu, alafu baada ya kumaliza uangalie kama utanikumbuka.
Whatever you're planning, do that. And when you finish, look whether you'll remember me.
Kila unachofanya kwa Mungu, Biblia inasema unachopanda ndicho utakachovuna.
Anything you do to God, the Bible says what you sow is what you reap.
Ukimfanya Mungu ziada,
When you make God extra,
na yeye atakufanya ziada.
you'll be extra as well.
Sikiliza hata wale watu wa fungu la kumi.
Listen to those ones who give tithe.
Nisikilize. Ukishapata hela, umepata laki yako moja au milioni yako, fungu la kumi la laki ni shilingi 10,000.
When you get money, you've got your 100 or 1 million. 10,000 is the tithe for 100,000.
Fungu la kumi la milioni ni shilingi 100,000.
Tithe for a million is 100,000.
Ukishapata hivi, kabla hujapeleka kwenye matumizi yako, namba moja unaweka ile ya Mungu hapa.
When you get that, before you take it to any first thing, put that one of God aside.
Ndio unaanza kupangilia kile kilichobaki.
And you start planning that what is left.
Unaelewa ninachosema?
You understand?
Ukifanya hivyo, moja, Mungu anakupa akili ya kutumia hicho ulichokibakiza.
When you do that, one, God will give you the brain of how to use what is left.
Unaona kuna watu wakipata pesa ni kama wanavurugikiwaga akili.
There are people when they get money, it's like they get confused.
Anatumia hela, mwishoni mwenyewe anajilaumu.
Uses that money. At the end of the day, they blame themselves.
Anasema nilipata hela, sijui imeenda wapi.
Said, I got money. I don't know where it went.
Mwishoni anasema kuna chuma pepo, chuma ulete.
At the end of the day, they say there's that thing that fleeces money.
Kwa hiyo utatafuta maombi.
So they want prayers.
Akili yako isipopata ufahamu neema ya Mungu,
When you don't get an understanding of the grace of God,
unaweza ukafanya vitu ambavyo si vya lazima,
you may do things that are not worth, and you leave things that are worth.
ukaacha vitu vya lazima. Unaelewa ninachosema?
You understand?
Mungu atakupa akili nzuri, Biblia inasema, ya namna ya kutumia pesa uliyopata.
God will give you good understanding of how to use the money of God.
Kuna kitu kimoja nimegundua inatesa watu wengi.
There's one thing that is disturbing many people.
Watu wengi wana kilio.
Many people are crying.
Watu wengi wanapata pesa kwa wakati fulani na wanatumia, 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 wanatumia.
They get money at a certain time. Then they use very fast.
Ghafla pesa inaisha.
Suddenly the money is over.
Alafu hakuna walichokifanya.
And there's nothing they've done.
Alafu wanaamini itatokea tena hiyo nafasi.
And then they believe that opportunity will come up again.
Nataka nikuhakikishie ukweli, nyakati hazirudii.
Let me assure you, truthfully,
Na ukiona imerudia ni neema ya Mungu.
seasons do not repeat. If it happens so, It's the grace.
Si kila wakati mlango wa pesa unapatikana
Not every time you get that grace to get money and you think it will continue.
ukafikiri itaendelea. Unahitaji kutumia vizuri.
You need to use it well.
Mungu akupa akili nzuri namna ya kutumia ulichopata.
Let God give you good understanding of how to use what you've got.
Kuna watu waliwahi kupata pesa, lakini kwa kuwa akili zao hazikuwa vizuri, wakatumia ovyo ovyo.
There are people who have ever got money, but because the understanding was not good, they used it hopelessly.
Mwisho wa mambo yote, pesa imeisha, hakuna cha maana walichofanya.
At the end of the day, money is gone. Nothing important they have done.
Mwisho wa mambo yote, wanabaki wanalalamika, wanalalamikia ule wakati, laiti kama ningelijua, laiti kama ningelijua.
At the end of the day, started complaining. They complain about that season. I wish I knew. I wish I knew.
Kuna wakati Mungu akikupatia pesa, kabla ya kutumia pesa, mshirikishe Mungu kwenye mipango yako.
There's a time when God gives you money. Before you use it, involve God. All your plans.
Panga na Mungu, mwambie Mungu, nipe akili ya kutumia pesa.
Plan with God. God, give me the brains to use this money.
Watu wanaomba wapate pesa, lakini hawaombi akili ya kutumia pesa.
People pray to get money, but they don't pray for the brains to use that money.
Na ndio maana watu wana malalamiko, laiti kama ningelijua, laiti kama ningelijua.
And that's what people have complained. I wish I knew. I wish I knew.
Bwana akupe neema ya kutumia pesa vizuri.
Let God give you the grace to give you money well, to use money well.
Mungu akupe neema ya kutumia nafasi uliyoipata vizuri.
Let God give you the grace for you to use the opportunity of God well.
Mungu akupe neema ya kuwatumia watu walioletwa maishani mwako vizuri.
Let him give you the grace to use the people who have brought to your life well.
Kuna watu walikuja kwako, ni Mungu aliwaleta huko atumie inavyopasa, wameishia.
There are people who came to you and God brought them. And you didn't use them the way. They have gone away.
Na unasema mbona walikuwa wangenisaidia?
You say, but they would have helped me.
Hukujua yakupasayo.
You didn't know what.
Pokea akili ya Mungu katika jina la Yesu.
Receive the understanding of God in Jesus' name.
Pokea akili ya Mungu katika jina la Yesu.
Receive the understanding of God in Jesus' name.
Biblia inasema katika mambo yote Mungu atakupa akili.
The Bible says in everything, God will give you understanding.
Unajua watu wanategemea akili ya kuzaliwa, akili ya shule, lakini kuna akili ya Mungu ndugu zangu.
People expect no understanding from a school, but there's understanding of
Hii akili ya Mungu ilimwambia Yusufu nini cha kufanya wakati ilimwambia Yusufu nini cha kufanya
it. It told Joseph what to do. It told what to do
kwenye ile ndoto ya miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa.
in the other dream of 7 days and
Na ujue katika maisha yako kutakuwa na miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe.
know in your life there will be 7 years of famine and 7 years of plenty.
Inatanguliaga shibe.
Usually plenty comes.
Ikija shibe, ukiona unashiba sana, unapata pesa sana, unapata pesa, ukigeuka pesa, ukigeuka imetoka, imekuja, unaona watu wanakuja, usije ukafikiri itaendelea milele.
When plenty comes, when you see yourself satisfied there, get money so much. When you turn your money, it just comes. People come. Don't think it will continue forever.
Be careful.
Uwe makini.
Unaelewa ninachosema?
You understand?
Kuna mtu anaongea naye?
Am I speaking to someone?
Kuna mtu anaongea naye? Kama tukiuliza watu wanaojutia majira ya nyuma ya maisha yao,
When we ask people who regret about the past,
na nani kwambia kweli ni wengi sana.
truthfully, there are many.
Mwanangu, ufanye ushirika na Mungu.
My son, my daughter, make fellowship with God.
Mwambie Mungu, nimerudi jioni kwenye biashara zangu, nimehesabu, nimeona umenipa faida 30,000.
God, I've come back in my business. I've counted, I've seen. You have given me a profit of 30,000.
Mwambie Baba, nakushukuru.
I thank you.
Toa fungu la 10, toa sadaka ya kushukuru.
Give your tithe. Give your thanksgiving offering.
Ndani ya hiyo ukishatoa fungu la 10, tafuta sadaka ya shukurani.
When you do that, give a thanksgiving offering.
Kama watu wakijua shukurani, tutaepuka hii mwaka mtu anakuja kwa mwezi mara moja, nataka nimshukuru Mungu.
When people know to thank. Amen.
Yaani mtu kushukuru Mungu kwa mwezi mmoja.
No, go, someone thanking God for 1 month.
Kwa sababu miujiza ya Mungu kwetu ni mingi kila siku.
Because the miracles of God before us are many every day.
Inafaa kila Jumapili una kabahasha ya sadaka ya shukurani.
Every Sunday you must have an envelope.